Epuka kuingia katika ndoa na mtu mwenye mitazamo tofauti na ya kwako, hususan mitazamo ambayo inahusu mambo haya matano. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mitazamo ambayo kila mmoja anaweza akawa nayo. Kwa hiyo epuka sana kuingia katika ndoa na mtu ambaye ana mitazamo tofauti kabisa na wewe, kwa maana asilimia 90 ya watu ambao wameingia katika ndoa na watu ambao wana mitazamo tofauti wamekumbana na changamoto ya kuachana, wengine wamekumbana na changamoto ya kuwa katika ndoa ya wazi, wengine wamekumbana na changamoto ya kuuawa, kwa sababu hii ni mitazamo ambayo inadhihirisha mtu huyu yupoje au undani wake yupoje. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa kiimani. Endapo kama mtu ana imani fulani, anaamini mfano ni mbuzi ni Mungu au anaamini kitu fulani, wewe unaamini Mungu ni wa kwenye Biblia au ni kwenye Qur'ani, ukaolewa na mtu ambaye yeye anaamini kwamba mbuzi ni Mungu, kutakuwepo na mchanganyiko, yani mvutano katika hiyo ndoa, hali ambayo inaweza kapelekea mkaachana pia, kwa sababu hakutakuwepo na maelewano mazuri, kwa sababu anaamini mbuzi kwamba ni Mungu, huyu anaamini kwamba Biblia ndio kitabu ambacho kimetokana na mambo ya Mungu. Kwa hiyo ikiwa kuna mtazamo wa kitofauti kwamba huyu ana mtazamo wa kiimani fulani, epuka sana hilo jambo. Na pia mtazamo wa kidini, huu pia ni mmojawapo ya mtazamo ambao umefanya ndoa nyingi kuweza kuwa na changamoto kama mwanamke ataolewa na mwanaume ambaye ni tofauti na dini yake, hivyo hivyo kwa mwanaume. Kwa hiyo epuka sana kuingia katika hiyo ndoa. Na pia epuka kuoa au kuolewa na mtu ambaye ana mtazamo wa kimabavu, kwamba akikosewa basi anatakiwa atumie mabavu, hajalishi mwanamke, hajalishi mwanaume. Kwa hiyo kama unahitaji kuingia katika ndoa, epuka kuingia katika ndoa na mtu ambaye ana mtazamo ambao nimeweza kuutaja wa kimabavu. Na pia epuka kuingia katika ndoa na mtu ambaye ana mtazamo wa kuamini kwamba mwanaume anatakiwa afanye kila kitu, yaani yeye kama ni hela zake afanye jambo lingine, kama ni mwanamke pesa zake zifanye mambo mengine ambayo mwanaume hayamuhusu, lakini pesa zote za mwanaume ziweze kufanya mambo.